Tabasamu mfugaji na usahau hasara milele kwa kukata bima ya mifugo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Licha ya maagizo ya serikali yanayoelekeza asilimia 30 ya bajeti za ununuzi kutengwa kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, makundi haya yanaendelea kukabiliwa na changamoto za kupata kandarasi kutokana na ukosefu wa ujuzi wa kiufundi, upungufu wa taarifa na ukosefu wa kujiamini. Chama cha Wanawake Wafanyabiashara Tanzania TWCC kwa kushirikiana na Trademark Africa wamefanya mafunzo maalum ya kuwajengea uwezo wanawake na vijana wajasiriamali kushiriki kikamilifu kwenye fursa za manunuzi ya umma na sekta binafsi kupitia programu ya Bid for Success, ambapo ni msimu wa tatu ulioanza leo tarehe 12 Novemba na kumalizika tarehe 14 Novemba katika hoteli ya Dodoma jijini hapa. Na mgeni rasmi katika tukio la ufunguzi wa mafunzo haya ya awamu ya tatu jijini Dodoma ni Mheshimiwa Felister Mdemu, Naibu Katibu Mkuu, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, ambapo amesema:
Unajua, Mheshimiwa Rais alitenga kwenye manunuzi, alitenga pasenti 30 kwa serikali na taasisi zote za serikali kwamba pasenti 30 itengwe kwa ajili ya manunuzi ya wanawake. Hasa kumekuwa kuna malalamiko mengi sana kwamba hii 30% ambayo Mheshimiwa Rais ameitenga haitumiki vilivyo. Kumbe wamekuja hao wenzetu Tanzania Chamber of Commerce, Tanzania Women Chamber of Commerce wamegundua kwamba hii 30% haitumiki vizuri kwa sababu akina mama wengi hawezi kuingia kwenye mfumo. Kwa hiyo huwa NeST, kuna mfumo wa NeST. Sasa kama akina mama hawezi kuingia kwenye mfumo wa serikali, hawapati taarifa sahihi kwa wakati sahihi. Kwa hiyo ile 30% haitumiki na haiombwi na kina mama kwa sababu ni maelekezo yalitolewa na serikali. Kwa hiyo taasisi ya umma ni utekelezaji. Kwa hiyo naendelea kama naibu katibu mkuu anayeshughulikia wanawake, naendelea kuomba taasisi za umma ziendelee kusimamia hapo kwamba 30% iliyotolewa maelekezo itengwe. Akina mama sasa hivi wako tayari kwa ajili ya kuitumia. Baada ya kupata mafunzo watakayoenda kuyapata leo, watakuwa wanaingia kwenye mifumo na wataitumia vilivyo.
Kwa upande wake, Mkurugenzi Mtendaji wa TWCC Bi Mwajuma Hamza ameelezea lengo la kuwafikia wafanyabiashara na wajasiriamali pamoja na makundi maalum.
Mafunzo haya yanalenga kutatua changamoto ambazo wanawake na vijana wanakutana nazo wanapotaka kushiriki katika fursa za manunuzi ya umma. Tunafahamu kama ambavyo mgeni rasmi amezungumzia, serikali imekuwa ikielekeza taasisi zote za umma zitenge asilimia 30 ya bajeti zao za manunuzi na kununua kutoka kwa makundi haya maalum. Lakini kwa utafiti ambao tulifanya mwaka 2021 tuligundua kwamba asilimia 30 inayotengwa, haya makundi yanatumia chini ya asilimia 2. Kwa hiyo ushiriki wa haya makundi ni chini ya asilimia 2 ya malengo ya serikali. Kwa hiyo tukaona kwamba kuna haja ya kuja na mpango au programu ya kuwajengea uwezo kuweza kuhakikisha kwamba wanaongeza ushiriki. Kwa hiyo wajasiriamali hawa ambao wanashiriki mafunzo haya watakuwa na fursa ya kuona hizi tenda zote na wataweza kupata nafasi ya kuapply. Kwa hiyo kwenye hii programu ni kuhakikisha kwamba tunawapa ujuzi wa kuweza ku apply tenda, kujaza zile fomu zinazotakiwa, nini wanaweza kufanya kulingana na sekta ambayo wana au huduma ambayo wana apply kwenda kuitoa kwa taasisi husika ambayo imetangaza ile zabuni.
Naona changamoto ambazo zinatukumba vijana tusiweze kushiriki kikamilifu kwenye manunuzi ya umma hasa tenda za serikali. Kwanza kabisa naweza kusema ni taarifa. Taarifa kwa maana ya kwamba watu hawajui. Mwingine anaweza kawa ni mjasiriamali lakini hajui kwanza hata hizo tenda ni nini au atazipata wapi, taarifa anazitoa wapi kwenye hizo tenda. Kwa hiyo cha kwanza kabisa naona taarifa kama hivi ambavyo tukipata taarifa vizuri kwa ufasaha na wakati ambao ni wakati mwafaka, basi tunaweza kuchukua hatua na kuweza kufanya jambo liweze kwenda. Hiyo ni moja kwenye taarifa. Lakini sasa tayari tumeshapata taarifa. Sasa nini kinafuata? Basi baada ya kupata taarifa, basi uwezeshaji wa serikali, kwa sababu tenda haiwezi kwenda bila ya fursa au capital. Basi itakapokuwa inapatikana capital, tayari taarifa tumepata, basi tunaweza kushiriki moja kwa moja.
Kupitia mafunzo ya siku ya leo, kwa kweli ni mafunzo mazuri ambayo yanaenda kutupelekea sisi vijana Wanawake kwa ajili kujikwamua kiuchumi, kwa sababu tukiangalia mama ametoa asilimia 10 ya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Hizi pesa ni pesa ambazo zimetolewa kwa ajili ya kujikimu, kwa ajili ya kujiongezea uchumi. Lakini kupitia mafunzo ya TWCC haya yataenda kutufanya sisi vijana tupate ile hamasa ya kuweza kufanya, kwa sababu ni mitaji tunaenda kuipata ambayo ni mitaji ambayo haitakuwa na masharti magumu, lakini pia itapelekea sisi vijana, wanawake kujiongezea uchumi na pato la taifa pia.
Tunajua ilikuwa shida ni taarifa, tunazipataje taarifa kwa wakati? Lakini tutakapopewa semina tukaelewa jinsi ya kuomba tenda ili taarifa zitakapotufikia kwa wakati. Je, mtaji ndio mtihani, kwa sababu unapata hiyo tenda labda unaambiwa ni kiasi fulani, unashindwa kuiomba hiyo tenda au unaomba unapata, mtaji ikawa ni shida. Sasa tulikuwa tunaomba serikali watusaidie fursa, labda tupatiwe mikopo au namna yoyote ya kupata mitaji.
Na hiyo ndiyo taarifa ya ufunguzi wa mafunzo yanayohusu ushiriki wa wanawake na makundi maalum katika manunuzi ya umma, ambapo yameanza siku ya leo ya tarehe 12 Novemba 2024 na yanamalizika tarehe 14 Novemba 2024.